Ya Sheikh
Alhamdulillah wassalamu ala sallallahu. Shukuru katika sote kukusanyika hapa muhimu wa kitaifa wa haki ambayo wewe Mwenyezi Mungu eleza katika suratul ukaapa hapa kwa zama za khusr, hakika ya binadamu taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu busara kuliongoza taifa hili pamoja na kuunganisha Watanzania wote. Wa ala.
Nimwite Askofu Amoni Kinyunyu kutoka sana.
Wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyejaa amani na Mungu wewe Mungu huu kwamba ni haki kuja hapa duniani amani, tuna amani kutupata ili tuweze kuwa kitu kimoja, tuendelee kuwa na uhusiano ulituanzishia Baba, katika jina la Yesu Kristo, haki ambayo Mungu kuishi pamoja na kila mmoja amani kwako. Asante Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amani na maridhiano hapa katika kumbi ili Mungu wetu tusiseme.
Muungano wa Tanzania. Bwana Mkurugenzi wa Tanzania Center for walioko hapa pamoja na wadau chini ya uongozi wako, na yeye miongoni mwa mashupavu kabisa ambao wafuata fanya na Watanzania wote kama safi ambacho na mkurugenzi.
Waalikwa CD. Tunasema nchi moja vingi, kama vingi wa Tanzania. Anthony ndugu sisi msaidizi msajili Mheshimiwa wa Rais Mkuu, waheshimiwa zenu, wahisani, waheshimiwa viongozi waliopo hapa, wote wa asasi za kiraia, la Jamhuri yote, nachukua fursa hii uzima ya mkutano wetu huu wa haki, amani na maridhiano utakaojadili muhimu sana katika kukuza demokrasia ya nchi yetu. Tambua na shughuli nyingi kwa kuthamini na kwa kuthamini kushiriki pamoja nasi. Asante sana. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha na kuwashukuru waalikwa walio mkutano huu. Karibuni sana, asante kwa Dodoma, wananchi wa mkoa wa Dodoma, asante sana. Nashukuru pia nianze na serikali ya msajili kutoa ukumbi huu. Asante.
Kiraia na wadau ikiwemo ubalozi wa Uingereza, Kituo cha Haki na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Asanteni. Mheshimiwa Rais, aidha naomba wote waliofika katika huu. Wageni wengine nitawatambulisha kwa makundi, lakini naomba kuna wageni ambao nitawatambulisha moja moja. Nianze Jaji Sinde Warioba, tunaomba tupungie. Lakini Mheshimiwa Rais, mkutano huu umepata baraka na tumebahatika sana. Ni mwakilishi wa ubalozi wa tunaomba usimame mkono.